Naam, hujambo ndugu mpendwa. Leo kwenye Dots Connect TV tumekuandalia makala bora kabisa. Asante sana kwa kuwa nasi. Hii ni Dots Connect TV na mimi ni Yamungu Alinoti. Tiba ya Africa. Hii ndiyo Africa. Bara sukari, kama sio basi itakuwa ni asali. Kama Mungu angekuwa mwanadamu, bila shaka tungesema alipendelea sana Africa bara letu. Sasa sijui kama Waafrika tunalijua hili au tunasubiri mpaka tuambiwe na wageni ndipo tuamini kuwa Africa ni shina la ulimwengu. Africa sio bara la majanga kama vile watu wanavyoaminishwa. Hapana. Africa ni ardhi iliyojaa fursa. Ukiambiwa habari ya Kongo na dhahabu yake huwezi kuamini. Watu hawachimbi tena, bali ni kukusanya tu na kujizolea. Mungu hana iyana kabisa na Waafrika. Maajabu sana. Ukiona barabara ya Uvira Yamba Makobola, utakubali kwamba Kongo imekongoroka kweli kweli. Yaani watu wanatamani kuumbwa ndege ili waruke angani upande wa pili. Thamani ya nchi imebaki tu kwenye vitabu vya jiografia na uchumi. Sijui ni hekima gani hii. Yaani mtu kuwa na chakula ndani alafu bado unalala njaa. Inasikitisha kweli kweli. Africa imejaa vitu vya thamani sana. Watu, misitu, wanyama, madini na vivutio mbalimbali. Hivi wa Africa tunakwama wapi jamani? Sijui tulitaka Mungu afanye nini ili tukubali kwamba Africa ina uwezo wa kujitegemea yenyewe? Sijui. Hauje, walipewa nini wenzetu ambacho hatuna sisi hapa Africa? Siamini kwamba wanacho. Isipokuwa tu najua tatizo lipo kwenye mfumo wa kufikiri kwa viongozi wetu. Fikra zikipona, Africa itapona. Je, wajua kuwa uwezo wa kufikiri wa baba ndio unaotengeneza nidhamu ndani ya familia? Kila kiongozi amepewa dhamana itakayomdhamini mwenyewe. Matendo ni dhamana. Shikamoo Magufuli. Naam, asante sana ndugu mpendwa kwa kuweza kuzifuatilia makala zetu siku hadi siku kwenye Dots Connect. Na asante sana kwa kuweza kuwa nasi. Mimi ni Yamungu Alinoti na hii ni Dots Connect.